أعوذ بالله من اللعين الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم محمد بن عبد الله.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الغر الميامين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Salim Mwenga, Al-Allama Sheikh Abdul Ghani, mudir madrasa hii Samahati Sheikh Hassan Bugo, mwalimu wangu Sheikh Suleiman Nzano, Khadimu al-Taifa Sheikh Abdallah Tumbo, Sheikh ambaye ameniita ni mwalimu wake, lakini sasa hivi ndio mwalimu wangu pia hapa Sheikh Suleiman, Sheikh Hussein Suleiman na Sheikh Elias kwa amejificha kidogo, niliona jicho lilikuwa nitamhepa, lakini nimemuona Samahati Sheikh Elias na mashekhe nyote na tulabu la elimu ambao kwamba mko hapa na wageni walioalikwa. Kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila kumsahau mwendeshaji programu wetu, katibu wa kila hatua na haraka za mashia katika taifa hili, Sheikh Isa Majengo, afwan kwa hilo. Kwa hivyo natoa shukrani zangu za dhati kwake Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii kukutana hapa mbele ya walimu wangu, viongozi wetu na nyinyi wanafunzi ambao kwamba ni watukufu tulabu ilm. Hapa penye tupo na nyuso ambazo kwamba ziko hapa ni nyuso za baraka na ni mahali pa baraka. Kwa hivyo kuna hatua moja ambayo nafikiri inakamilika leo hii kwa baadhi yenu kama si nyote, na kunaingia hatua nyingine. Katika nasaha yangu ambayo nataka nizungumzie tu kwa dakika mbili tatu ni kwamba baada ya utendaji kazi ama baada ya kutekeleza kipengee cha kwanza cha aya tukufu, kwa sababu aya inatuambia basi ni lazima kuwepo na kikundi cha watu katika jamii ambacho kwamba lazima kitoke kiende kisome, baada ya kupata elimu kirudi makwao, kifanyeje? Kiweze kutoa tabligh, kiwaelekeze watu. Lengo la kuelekeza watu, huenda ndani yao kukawa kuna wale ambao kwamba nyoyo zao zitazinduka na waweze kufuata njia sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mlikuja nyinyi mkapata elimu, mmepata elimu mpaka wakati huu, na hivi sasa mnatoka kwenda katika soko ambalo kwamba ni soko kuu, nalo ni la kuweza kuuza bidhaa yenu ambayo kwamba mmeipata hapa. Taban, unapoingia sokoni kuna challenges nyingi sana, kuna competition nyingi sana katika soko hilo, lakini kuna sifa moja ama mbili ambayo itafanya bidhaa yako itembee katika soko hilo. Mojawapo ni nini? Ni subra na nini na akhlaki yako. Subra na akhlaki ambayo kwamba utakuwa uko nayo. Wengi ambao kwamba mko hapa nyinyi ni Gen Z, mnaenda katika uwanja ambao umemezwa na ulimwengu wa hivi sasa. Kazi mnaenda kufanya si kazi ya kisheria, ya kidunia, ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalieni katika aya, Mwenyezi Mungu ametuambia baada ya kupata elimu turudi tueneze elimu hiyo.
Kwa hivyo kueneza kwa elimu katika maeneo yetu haifungamani na kwamba wewe ni imamu wa msikiti ama umeajiriwa na shule fulani kufunza IRE ama la, bali itakuwa ni wajibu kwako kuifikisha hiyo elimu. Ni nini? Ni wajibu kwako kuifikisha elimu. Ndio maana unakuta mtu aliyekuwa talibu elimu unampata ni dereva mahali. Dereva anafanya yale ambayo kama madereva wengine wanafanya. Kwa mfano, utakuta na mtafunaji miraa. Ndio unajua mwalimu, mimi ni katika long distance drivers, ili nisilale lazima nitafune miraa. La, kuna vitu vingi waweza fanya, lakini kwa sababu anafanya hivyo, kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu amemezwa na jamii ambayo kwamba iko pale. Badala ya kuleta mabadiliko katika nini, katika sekta ya transport na kuathiri madereva wenzake, yeye amekuja kuathiriwa na nani? Na wale waliokuwepo. Hili ndio tatizo ambalo kwamba tuko nalo kama mubalighun, tunapotoka hapa tukarudi nyumbani. Kwa hivyo unajikuta umemezwa na jamii. Sasa hata unakuwa wewe ndo mbaya zaidi, wanakuangalia kama mfano mbaya zaidi kuliko waliokuwapo pale. Unaanza kutolewa mifano kwamba huyu ndiye alienda madrasa kwenda kusoma, mnamuona huyu huyu. Lakini tuna deni ambalo kwamba limezungumziwa hapa, nalo ni kwamba kwetu kumetumiwa shilingi ya muumini aliyejinyima mahala, ikaja hiyo shilingi kutuangalia sisi ili tuweze kupata hiyo elimu. Hivyo hilo deni halitoki katika migongoni mwetu. Ni kama vile mtoto anayeenda shuleni na baba yake amelipa fees, hilo deni halitoki katika mgongo wake mpaka atekeleze kulingana na yale ambayo kwamba mzazi wake alimtuma afanye. Hivyo ndio lengo ambalo kwamba tuko nalo hapa. Wewe baada ya kuwa umepata haki ya wengine wakakulinda, wakakuhifadhi na ukapata hiyo elimu, inabidi uilipie hiyo elimu, umeajiriwa ama haujaajiriwa. Hivyo ni muhimu sana. Hivyo subra kule utakosa, hakuna atakayekusaidia, utahitajia msaada wa kila aina, lakini hautapata. Jamii itakuwa na kuangalia wewe kama ni mtu ambaye kwamba ni mutahalif, mtu ambaye kwamba anaishi enzi zilizopita za kale. Unavaa pengine utakuwa ni mwenye kupenda kuvaa kanzu ama unapenda kuswali kila wakati. Hivyo tutatazamwa kama mtu ambaye hana mwelekeo. Hakuna mtu anayefikiria kwamba kesho utakuwa na mwelekeo fulani kulingana na mtazamo wa kijamii. Lakini wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kiumbe kikubwa sana ndani ya ile jamii. Na ukifanya kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa na ikhlas, Mwenyezi Mungu atakunyanyua katika ile jamii. Utakuwa ndio taa inayong'aa katika ile jamii. Mifano ipo katika nyanja hii ya tablighi. Kwa hivyo tunalowahusia ni kwamba mitihani mtapata, na hiyo mitihani isiwaondoe katika njia. Na sisemi kwamba ukae tu mimi ni shekhe sasa siwezi. Hata kama utakuwa ni mkulima, lima, lakini pale shambani una wafanyakazi ambao kama unafanya nao kazi, toa hadithi moja mbili, uwe ni mfano. Ifike wakati wa swala, mwambie tuswali kwanza tuendelee na kazi. Hiyo tablighi unaifanya. Umeajiriwa mahala, hakikisha kwamba kuna kazi ambayo kwamba elimu ambayo kwamba unaitoa kwa wale ambao kwamba wameajiriwa na wewe katika maeneo hayo, kuweza kubadili. Yaani la muhimu ni kwamba kwa akili yako wewe ile kwamba waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun, kwamba ili watahadharisha watu wao wapo watakuwa wenye kurudi katika maeneo hayo, huenda wakawa ni wenye kuongoka. Hiyo ni jukumu ambalo kwamba natakana katika akili yako kila wakati, kwamba huu ndio wajibu wangu. Lingine katika ambalo la mwisho ni kwamba tuweze kuwaita watu katika uslubu wa hikma na busara. Unapokuwa katika jamii kama wewe ndo alim, usione watu wengine wote sasa wale hawafai. Waweza kuwa katika jamii ambayo kwamba ni walevi, wapikaji pombe na kadhalika. Mtazamo wako kwa wale watu utakuwa namna gani? Na hauwezi ukabadilisha jamii kwa siku moja, itakuhitajia mwaka, miaka. Lakini kuna katika wale walevi, kuna wale watakuja kusilimu, ama kuna wale ambao kwamba ni Waislamu watakuja kuwa ni wenye kubadilisha tabia zao. Yatosha tu kwamba wanapokuona mtu anatoroka, anasema, unamuuliza mbona ulihepa jana? Shekhe, alikuwa kidogo nimekunywa nikaona siwezi kukutana na wewe. Kuna kitu umekipanda katika huyo mtu. Kwa hivyo atakuwa na hepa kwa kipindi gani? Tafika mahali ataamua sasa, kama ni kunywa atakunywa usiku. Tafika usiku pia ataachana nayo. Kwa hivyo ni hatua kwa hatua. Kwa hivyo jukumu ni kwenu nyinyi. Jukumu ni kwenu. Nyinyi wadogo. Kwa hivyo mtavutiwa na mambo mengi sana.
Lakini mjue wajibu wenu ni kufikisha risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi sasa hakuna kazi ambayo kwamba ina malipo makubwa kama kazi ya tablighi, kwa sababu hakuna ambaye kwamba anataka kufanya kazi ya tablighi. Hakuna ambaye kwamba anataka kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja tunamhudumia shetani katika njia moja au nyingine, tunahudumia matumbo yetu katika njia moja au nyingine, lakini kazi ya Mwenyezi Mungu hatuifanyi. Kwa hivyo penye malipo ambayo kwamba yapo sasa hivi makubwa na baraka ziko nyingi sana ni katika hiyo kazi. Hivyo wasia wangu kwenu ni kwamba muwe ni wenye subra insha Allah wa taala mtakaporudi. Namaliza na hadithi hii fupi ya nani ya Imam Ali ambaye kwamba alikuwa anamwambia Kumail, akimwambia kwamba ewe Kumail, al-ilmu khairun min al-mal, kwamba elimu ni bora kuliko mali. Naona anasema kwa nini elimu hiyo ni bora kuliko mali? Kwa nini? Kwa sababu al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusu al-mal. Elimu inakuhifadhi wewe, inakuchunga, inakuongoza. Na katika kuongoza wewe pia unaongoza wengine, kwa sababu unakuwa mfano mzuri katika jamii, wanataka kuiga kutokana na wewe. Lakini sisi tunaenda kinyume, tunakimbilia mali. Imam Ali anasemaje katika upande wa mali? Sababu unapoingia nitasurvive namna gani, nitafanya vipi? Unatafuta mbinu zote. Cha kwanza haulizi nitafanyaje hapa niweze kuinua mstawi wa jamii ambao kwamba umedorora katika upande wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huulizi hilo, unauliza mimi nitasurvive vipi? Ile hali basics uko nazo nyumbani. Huwezi lala njaa. Unaona? Kwa hivyo Imam Ali anasema al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusu al-mal, mali ambayo kama unaikimbilia wewe utaanza kuhifadhi, utaanza kuiwekea ulinzi. Unaona? Kama uko na kigari utakiwekea alarm, utawekea sijui nini, utaweka sijui cut out, sijui utafanya nini, kwa sababu kila wakati una hofu na hicho kigari kwamba kitaibiwa. Kama ni nyumba nzuri utazungusha ukuta ambao kwamba umeweka umeme na kadhalika. Lakini elimu yako inakuongoza kutoingia katika giza la dunia hii, kutofanya yale ambayo kwamba watu wengine wanayafanya kwa kutoelewa. Hapo kuna mtu ataamka leo afanye mambo pale nje, unashangaa huyu ni mwanadamu ama ni mnyama. Hana hiyo elimu ambayo kwamba uko nayo, anafaa kuongozwa. Unaona? Kisha anasemaje dakika ya mwisho, anayekimbilia mali, wasani'ul mal yazulu bizawali. Yule ambaye kwamba anakimbilia mali, yeye akiondoka tu basi mali yake pia imeenda. Lakini elimu inafanyaje? Yazku ala linfaq. Kila unapokuwa unatoa elimu itafaidisha huyu, itafaidisha mwingine, na ukitoka kesho kama umeandika vitabu na wale ulioacha, bado elimu yako inafanyaje? Inazidi kusambaa ile ambayo kwamba ulifunza. Ndio maana leo nawaambia niko hapa na nimewatajia walimu wangu ambao kwamba wako hapo, kwamba hawa ndio walimu wangu walionifunza. Unaona sasa haya, mwingine pia anasema mimi ni mwalimu wake. Kuna mwingine pia anasema huyu ni mwalimu wangu. Unaona vile inavyoendelea. Sasa kesho unahitaji kujivunia hilo. Kesho ukipita mahali, huyu alikuwa ni mwalimu wangu, kila mmoja anajivunia. Lakini kama utakuwa umeingia wewe, umeingia katika umakanga, umeingia nini, na atakayejivunia wewe? Hakuna atakayejivunia kwako. Itakuwa tunamuona yule alikuwa mwanafunzi wa dini, lakini subhanallah, ona sasa alivyo, wanazungumzia kando. Kwa hivyo wasia wangu ni huo mfupi, na nimehaijakiwa tu inshallah kuweza kuzungumza na kuzungumza mbele ya vigogo ambao kwamba wako nyuma yangu. Kwanza alafu aminkum, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kusikiza mema na kuweza kuyafata, na wale ambao kwamba wanaweza kujiepusha na yale ambayo kwamba hayana maana na hayana faida katika jamii yetu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahsantum Samaha Sheikh Abbas Khatete kwa nasaha zako zilizo nzuri.